Naam, nipo katika kata ya Ipande ambapo siku ya leo kulikuwa na zoezi la kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ambapo kila mwaka tunatambua kuwa siku ya wanawake duniani huadhimishwa tarehe 8 ya mwezi wa 3, lengo ikiwa ni kuweka usawa kwa wanawake ambao ndio dhumuni kubwa la kuanzishwa kwa siku ya wanawake duniani. Na katika siku ya leo ya tarehe 3 tumeweza kushuhudia maadhimisho haya. Wengi wanaweza kujiuliza kuwa kwa nini siku ya leo maadhimisho haya yamefanyika. Inaelezwa kuwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania kila inapokaribia siku ya mwanamke duniani, basi sehemu mbalimbali zimekuwa zikiadhimisha mpaka kufikia siku yenyewe husika ambayo ni kilele cha tarehe husika ya tarehe 8. Leo katika kata ya Ipande tumeshuhudia hilo na tumeweza kushuhudia mambo mengi yakifanyika, lakini kubwa zaidi mgeni rasmi wa shughuli ya leo ambaye alikuwa ni diwani wa kata ya Ipande Mheshimiwa Kedmon Mpondo aliweza kuwaasa na kueleza mambo mengi, ikiwemo aliweza kuzungumza kuwa na kukiri kwamba wanawake ndio chanzo cha maendeleo kutokana na biashara nyingi ambazo wameweza kuwa wakizifanya, na hapa anaweza kufafanua zaidi.
Kwetu sisi kata ya Ipande, uongozi wote tunathamini sana nafasi ya mwanamke katika kuleta maendeleo kwenye jamii. Tunathamini sana umoja wenu, ujasiriamali wenu, mmekuwa msaada mkubwa sana katika kuleta uchumi kwenye kata yetu. Mnapambana katika nyanja nyingi, mnapambana kwenye kilimo, mnapambana kwenye biashara, mnafanya kazi usiku na mchana kama wanaume, hatimaye tunapata maendeleo.
Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi aliweza kueleza kwamba zipo changamoto nyingi ambazo wanawake wamekuwa wakikabiliana nazo, na wao kama serikali watahakikisha wanasimama na mwanamke, wanakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo wanawake basi zinaenda kumalizwa kama si kutatuliwa kabisa. Hata hivyo pia aliwataka wanawake kuhakikisha kuwa pindi wanapopitia changamoto mbalimbali basi wasisite kuweza kuzungumza na kuziweka wazi kwa lengo la kusaidiwa.
Acheni kuficha ukatili wa kijinsia unapotokea, acheni kuficha, msiwe mabubu, pazeni sauti. Wapo walemavu wanafichwa katika kata hii, kweli si kweli? Kwa hiyo endeleeni kupaza sauti.
Sambamba na hilo, tuliweza kuzungumza na wahusika mbalimbali ikiwemo wakina mama ambao waliweza kuhudhuria maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani, ambapo pia wengi wao walikiri kuwepo kwa changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasibu, na wanatoa wito kwa wanawake wenzao kuhakikisha kuwa wanatoa taarifa kila mahala ili kuweza kutatuliwa changamoto zao.
Ushauri wangu ni kwamba kina mama wanawake ambao wako kijiji cha Ipande lakini na kata kwa ujumla, wanapopitia manyanyaso au changamoto mbalimbali wapaze sauti kwa viongozi wao. Kuna wanawake wengi wananyanyaswa, wanapigwa, wanatendewa vitendo viovu, lakini kuna manyanyaso mbalimbali ambayo wanayapata. Sasa katika yale manyanyaso wanakuwa wamekimya, wako wamejifunika tu, hawana sehemu ya kusema. Kwa hiyo kupitia sherehe hii ya kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, sisi tunaomba wanawake wote kwamba wasikae na changamoto walizonazo nyumbani.
Ninachowashauri wanawake ambao wanapitia changamoto wafike kwenye taasisi maalum ambazo zinahusika na masuala ya wanawake.
Changamoto ambao wakina mama wanakutana nayo sana sana ni mila na desturi ambazo huwa zinadumu kwa huku kwetu, yani mwanamke anakosa fursa, mwanamke akifanya biashara kwa mwanaume inakuwa ni shida. Lakini na washukuru wa baba ambao wanajitambua, wanaruhusu wanawake wanafanya biashara kwa ajili ya kuendeleza familia na kujipatia vipato katika familia.
Wanawake tunaweza bila hata kuwezeshwa. Tusikae nyumbani, wanawake tujitoe, tufanye shughuli zozote za kiuchumi ili kupata kipato, kwa sababu tukitegemea sana wanaume, wanaume wanatukwamisha. Kwa hiyo mimi nawasihi sana wanawake kujiamini, kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kuongeza kipato na uchumi uweze kuongezeka.
Hata hivyo, katika hatua nyingine, mgeni rasmi alipokea zawadi maalum ambazo ziliandaliwa na kina mama kwa lengo la kukabidhi kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Pamuda pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi Ipande. Zawadi zilizokabidhiwa ni pamoja na taulo za kike kwa ajili ya kuwasaidia na kuwastiri.
Wanafunzi wa kike ambao wanasoma katika shule ya sekondari Pamuda pamoja na wanafunzi waliopo katika shule ya msingi. Lakini pia zawadi zingine zilizotolewa ni pamoja na peni ambazo pia zitaenda kusaidia wanafunzi wa kike. Lakini pia ikiwa leo ndo maadhimisho ya siku hii, bado tutaendelea kutembelea sehemu mbalimbali kuona namna ambavyo maadhimisho ya siku ya mwanamke yanaendelea kufanyika mpaka itakapofika kilele. Ikumbuke kuwa maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kwa ujumla huwa yanafanyika kila ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa 3. Lengo ni kwenda kutoa ujumbe wa kwamba mwanamke anaishi maisha sawa na mwanaume, ikiwemo kuwa huru kwenye kuzungumza, lakini pia kuwa huru katika kila kazi ambazo anazifanya kwa ajili ya kuhakikisha jamii inafika katika mafanikio ambao wanawake pia wameyataka wafike. Nikiripoti kutoka katika kata ya Ipande, Ramadhani Juma, ItigiTV.
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.